Karibu tena, tunaendelea na mazungumzo yetu, mada ikiwa ni vyuma chakavu, biashara ya vyuma vikuukuu. Tuna wadau hapa, tuna Evans Ng'ang'a na vile vile Francis Mugo anatueleza mengi kuhusiana na sekta hii ya biashara ambayo kama tulivyoarifiwa kabla ya kwenda mapumzikoni ni biashara ambayo imeajiri jumla ya vijana milioni 2.5 hivi. Kwa hivyo ni biashara yenye kukua na yenye manufaa sio tu kwa wanaofanya biashara hiyo bali pia walioko katika sekta ya ujenzi na kadhalika. Bwana Ng'ang'a, tueleze katika mtazamo wa uchumi mchango wa biashara hii katika uchumi wa taifa ni mchango wa aina gani?
Ni mchango mkubwa sana. Kama vile umesikia Bwana Mugo amesema imeajiri watu milioni 2.5. Hiyo ni kiwango kubwa sana ya population ya Kenya. Hawa ni wanalipa ushuru, wanapata pesa ambayo ina circulate kwa nchi.
Hazina ya fedha nchini mnaipa pesa ngapi kila mwaka ama inakusanya kiasi gani cha fedha kutoka kwa sekta hii tu?
Ukiangalia turnover, nikiongea turnover ya export, tuseme turnover haikosi kama bilioni 13. Na wakati huo industry haijakuwa tapped ama haijatengenezwa vile inafaa. Bado tuko wabichi. Kwa hivyo hii ni industry ambaye inaweza letea fedha nyingi sana kwenye economy. Kitu ya kwanza ukitaka kugrow economy, patia watu kazi. Kwa sababu kijana akiwa na pesa kwa mfuko, pesa inazunguka kwa nchi. Umeondolea watu milioni 2.5 shida, si ndio? Sasa kazi inaendelea. Kwa hivyo mchango wake kwenye uchumi ni mchango kubwa sana. At the same time revenue, export revenue ambayo inakuja kwa sababu ya export ya hivi vyuma pia ni pesa mingi sana. Unajua serikali iko na housing project. Na housing project ya serikali kwa sasa inatumia vyuma vingi sana. Hivyo vyuma vyote vinatoka wapi? Kutoka smelting, kutoka kwa vyuma vikuukuu, yote inatoka kwa vyuma vikuukuu. Ikienda all the way mpaka mahali serikali itanunua, ikitoka kwa serikali mpaka ule ambaye anajenga, ule anazikatakata. Kwa hivyo yote inahusiana, ina circulate hapo kwa industry ya vyuma vikuukuu. Hakuna mahali pengine, kwa sababu kwa sasa vile dola imeenda juu, serikali imesimamisha kuleta maneno ya raw material kutoka nje. Kwa hivyo ile kitu inatengeneza vyuma saa hii Kenya ni vyuma vikuukuu peke yake.
Bwana Francis na Bwana Ng'ang'a, kuna taarifa ambayo pia tunaipa kipaumbele, nafikiri ni taarifa ambayo mmeweza kuisikia, kwa hivyo tunakatiza kidogo mazungumzo tuweze kuishughulikia, na ni kuhusiana na taifa kwamba kwa sasa hivi limegubikwa na simanzi kufuatia tanzia ya Kelvin Kiptum ambaye ni alikuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia mbio za marathon na kocha wake ambaye ni raia wa Rwanda Gervais Hakizimana, wote wakiaga dunia katika ajali mbaya barabarani jana usiku. Na kulingana na taarifa za polisi, ajali hiyo ilitokea katika barabara ya Elgeyo Marakwet kuelekea Ravine. Rais William Ruto ameweza kumuomboleza akimtaja Kiptum kama shujaa na kwamba taifa imepoteza shujaa na kuipa pole familia yake. Vile vile kiongozi wa Azimio Raila Odinga pia amemtaja Kiptum kama shujaa na pia kuifariji familia yake. Kwa sasa basi tuweze kuzungumza na mhariri wetu wa masuala ya michezo Michael Kinya tuarifu mengi zaidi. Najua amewahi kujumuika na Kelvin Kiptum katika hafla mbalimbali za riadha. Wacha tusikize maoni vile vile na kauli kuhusiana na kuondokewa na shujaa huyu kupitia ajali mbaya barabarani. Michael Kinyi.
Asante sana Nimrod Taabu ukiwa studio Nairobi. Tuko katika mji wa Eldoret, hospitali ya Rescos ambapo marehemu Kelvin Kiptum aliweza kuletwa, mwili wake uliletwa hapa jana baada ya ajali kutokea mwendo wa saa 5 ya usiku. Kwa hivi sasa tunangoja familia ya mwenda zake wafike hapa, maanake wamesema wanataka kumsafirisha hadi hospitali nyingine ambayo ni hospitali ya Eldoret, na wataweza kufanya hivyo punde tu watakapowasili hapa. Hapa tuko na wanariadha wengi ambao walikuwa katika mazoezi naye siku ya Jumamosi, na kwa kawaida ni ya kwamba Jumapili wanapatiwa siku ya kupumzika, lakini kwa jana aliamua kuenda mazoezi katika eneo la Flospa ambayo ni kama kilomita 42 hivi kutoka mji wa Eldoret. Na Flospa unajua kuna milima kule, milima ni mingi na walikuwa wanataka kufanya mazoezi ya milima. So waliweza kuelekea huko na wakafanya mazoezi, wakamaliza mazoezi jioni. Alikuwa anaburudika na wenzake, wamekaa tu kwa hafla ya kupiga gumzo tu, alafu wakaamua kutoka eneo hilo kama mwendo wa saa 3:30 saa 4 usiku.
Hivyo basi alipokuwa anaelekea Eldoret akapata ajali, na ilikuwa ni usiku na ikawa ni vigumu sana kupata usaidizi. Walikuwa watatu kwenye gari hilo, yeye pamoja na kocha wake walikuwa wamekaa mbele. Kelvin Kiptum ndiye alikuwa dereva na akaweza kufariki papo hapo, lakini yule watatu ambao walikuwa naye, abiria watatu ambao alikuwa naye kwenye gari hilo aliweza kunusurika, alitibiwa hospitalini na akaweza kwenda nyumbani. Kwa hivyo kwa hivi sasa tunawangoja familia ya kocha pamoja na familia ya Kelvin Kiptum. Tukija Eldoret asubuhi tulikuwa na mkewe kocha ambaye ni Mkenya, na kwa hivi sasa bado wako katika mazungumzo mbalimbali. Ukiweza kuangalia mahali penye tuko hapa, kuna vikundi kadhaa za wanariadha, za makocha na vile vile maafisa wakuu wa kaunti ya Eldoret. Kwa hivyo pindi tu watakaposafirisha mwili na tupate maelezo zaidi, Nimrod, tutaweza kurudi kwenyu tuwapashe zaidi. Kwako Nimrod.
Na Mike, kabla hujaondoka, pengine utueleze kama uliwahi kujumuika na Kelvin Kiptum, najua katika hafla tofauti za riadha. Pengine wengi wangetaka kujua, maanake mara nyingi wanariadha hawa tunawaona katika safu za ulimwengu ama wakati kuna mashindano, lakini baada ya hapo tunawakuta ni watu wenye usiri, watu wenye kupenda kuwa watulivu nyumbani na kadhalika. Kwa hivyo kuna wengi pengine wangetaka kujua alikuwa ni mtu wa aina gani, utulivu wake na pia matumaini yake, na najua umezungumzia kuwa alikuwa anajiandaa kwa kufanya mazoezi. Je, kuna mashindano alikuwa anatarajia kushiriki hivi karibuni ama namna gani?
Asante sana Nimrod, umesema kweli, maanake Kelvin Kiptum mara ya kwanza tumewasiliana naye katika mashindano, ilikuwa mashindano ya marathon ya London mwezi Aprili mwaka uliopita, na aliweza kushinda mashindano hayo. Na katika mazungumzo yetu baadaye niliweza kumuuliza ni vipi amekosa rekodi ya dunia kwa sekunde 25 peke yake. Akaniambia, kwa kweli Mike, sikuwa najua ya kwamba ndiko karibu na rekodi. Ningekuwa niko na mtu ambaye ananiambia rekodi iko karibu, basi ningeweza kuongeza kasi, maanake nilikuwa najua mbio nishashinda, nilikuwa na nguvu, ningeweza kwenda kasi zaidi, lakini hakuna ule aliyeniambia kwamba rekodi iko karibu. Kwa hivyo ningeweza kuvunja ile rekodi. Akaniambia unakuja Chicago, kuna mazuri kule. Nikamwambia Chicago sina uhakika, lakini wacha tuone. Akaniambia basi wewe tazama kwa runinga, mimi nimekuambia kuna mazuri yanakuja. Na kwa kweli alivunja rekodi ya dunia kule Chicago, na mawasiliano yetu ya mwisho ilikuwa wiki mbili zilizopita. Maana nilikuwa namuuliza maandalizi yake ya mbio za Rotterdam Marathon. Alikuwa ametangaza kwamba anaenda Rotterdam Marathon, na kule Rotterdam Marathon ambako anakwenda alikuwa ananuia kuvunja rekodi ya dunia zaidi, akuwe mwanariadha wa kwanza kukimbia marathon za kilomita 42 chini ya masaa 2. Wengi ambao walimjua wanamjua ni kwamba alikuwa mtu ambaye hana maneno mengi. Hata kwenye interview zake, kwenye mazungumzo na wanahabari alikuwa hasemi sana, na kitu ambacho alikuwa tumezungumzia haswa ilikuwa ni kwamba alikuwa anasema yeye angependa sana azungumze kama wale wengine, lakini ana ule uoga, hajazoea sana kuzungumza mbele ya kamera na mbele ya watu. Kwa hivyo alikuwa anasema kama kuna vile ambavyo tungekaa kikao, maanake sisi tuna uzoefu wa kuwahoji wanariadha ambao wamebobea, kama kuna vile tungeweza kukaa katika kikao na tumsaidie kujua vile ya kujibu maswali, kujua vile ya kuzungumza mbele ya watu, maanake ukimuuliza swali atakupa maneno matatu tu mawili, alafu anakwama pale. Kwa hivyo alikuwa anasema yeye anataka avunje rekodi ya dunia kwanza, alafu basi atakuwa anaweza kuzungumza na watu vizuri. Na pia tumezungumza na kocha na wale wanariadha ambao walikuwa wanafanya mazoezi naye, na anasema Kelvin Kiptum alikuwa amejiweka mbele sana, alikuwa anafanya mazoezi, maanake alikuwa anasema kitu ambacho alikuwa anataka sana ni kushiriki mashindano ya Olimpiki ya kwanza, na anasema kama angepata dhahabu sawa, kama angelikosa pia sio mbaya, maanake hako na miaka mingi ya kukimbia. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa wanariadha na pamoja na taifa la Kenya, maanake Kelvin Kiptum alikuwa ni mwanariadha ambao wengi walikuwa wanamwangalia sana. Unaona viongozi kutoka tabaka mbalimbali wanatuma risala za rambirambi. Kuna wale wamepiga kutoka nchi za ng'ambo, Ulaya, wanapiga wakisema wao pia wanakuja. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Kelvin alikuwa amepanga, lakini safari yake ilikatikia hapo. Kwa hivyo mengi zaidi Nimrod ni katika taarifa zetu, tunapata zile interviews na wanariadha pamoja na makocha. Tunangoja familia waje, pindi watakapofika hapa basi tutakupa taarifa zaidi. Kwako Nimrod.
Naam, asante sana Michael Kinyu akiripoti kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Najua ni pigo pia kwa taifa, pigo pia kwa wanahabari kama vile Michael Kinyi ambao wameweza kujumuika na mwanariadha huyu na kutamania kuona siku za usoni kwamba angekuwa na ufanisi mkubwa katika riadha na kuiletea shime na heshima kuu taifa la Kenya, lakini ameondoka kupitia ajali baada ya kufariki katika ajali mbaya iliyotokea jana eneo la Elgeyo Marakwet. Vile vile nafikiri kwa ujumla lazima tutoe risala za rambirambi kwa jamii ya raia wa taifa la Rwanda kwa sababu ya kumpoteza kocha Gervais Hakizimana ambaye alikuwa akimsaidia na kumnoa Kelvin Kiptum. Tunaendelea basi na mazungumzo yetu. Bwana Francis, tuzungumzie sasa sera.
Ambazo zinahitajika kuhakikisha kwamba matatizo ambayo yamekuwa hapo nyuma katika sekta hii ya biashara ya vyuma chakavu hayajirudii tena. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni rahisi kwa serikali kuchukua hatua ya moja kwa moja kukatiza biashara hii ama kuizima ama kubatilisha leseni, lakini utakuta hiyo haikomeshi wizi wa vyuma vikuukuu, bado vinaendelea. Sasa gani rahisi? Na mngependa kuona nini? Kwa sababu ikiwa wahalifu bado wakiliko, na mara nyingine tunaona kwenye taarifa zetu kwamba wamekamatwa, lakini hatua zinazochukuliwa, je, mnatosheka nazo ama la? Kipi kingine zaidi kiweze kufanyika?
Asante Nimrod. Changamoto hazikosi, na wacha niseme serikali zilizopita hazikuwa zinachukulia idara hii na umuhimu ambao unastahili, na ndo sababu saa hii kwa sasa hii serikali ilipoingia ndo imeanza kuchukua umuhimu mkubwa, kwa sababu pia ukikumbuka serikali ilisema ikiongozwa na rais kuwa wanajali biashara ya mtu mdogo, wa ule hasla wa chini, na sababu ambazo zinapelekea tuwe na matatizo haya, kama vile nimesema, biashara hii haijakuwa ikichukuliwa na umuhimu ambao unastahili. Kwa sababu gani nasema hivi? Ukiangalia sheria ambazo tuko nazo, hizi sheria ambazo zimetuweka katika ofisi ziko na gaps nyingi ambazo zinatufanya sisi tushindwe kuhakikisha kuwa tumeregulate hii sekta kwa njia ambayo inastahili. Jambo la kwanza, ukiangalia hii Scrap Metal Act number 1 of 2015, sheria ambazo zilipitishwa ambazo ndizo tunatumia kuregulate idara hii. Hii act inasema wafanyikazi wote wa idara ambao watasimamia mambo ya vyuma chakavu watakuwa wanatoka kazi katika, watakuwa ni wafanyikazi wa idara nyingine. Jambo la kwanza, sisi kama council hatuwezi kuajiri, hatuna uwezo wa kuajiri. Hii ni moja ya parastatals za serikali ambayo haina uwezo wa kuajiri. Wafanyikazi wetu wanatoka kwa idara nyingine. Ile idara pia haina wafanyikazi wa kutosha. Kwa hivyo ikitupatia wafanyikazi na tupatia wafanyikazi kidogo, na tunastahili kufanya survey, inspection kwa wafanyabiashara hawa Kenya nzima. Sheria inatuambia tugazeti inspectors ambao tunafaa hao inspectors wao wanazunguka katika karakana hizi na yards kuangalia kama hii biashara inafanyika kwa njia ambayo inastahili. Lakini ukiangalia hatuna inspectors wa kutuma wa kugazeti. So hiyo ni moja ya matatizo ambayo tumekuwa nayo. Lakini niko na uhakika kwa sababu saa hii tunaangalia ni vipi tutaweza kubadilisha sheria hizi. Tumefanya kikao na wabunge tukakubaliana kuwa kuna vipengele kadhaa ambavyo tunafaa tuziangalie, tutazibadilisha namna gani. Pia jambo lingine ambalo tumekuwa na matatizo ni mambo ya wale watu ambao wanashikwa baada ya kupelekwa katika mahakama. Unakuta hii act haifuatwi vile ilivyo. Zile adhabu ambazo zimewekwa pale, kama adhabu inasema ukishikwa na vyuma ambapo huwezi elezea zimetoka wapi, adhabu yake mfano ni shilingi milioni 5. Unakuta pia mahakama zetu zingine unapata mtu amepewa adhabu ya shilingi faini alipe shilingi 30,000 na hiyo mambo inaishia hapo. So hii sheria ambayo tunaibadilisha, tunapeleka hizi adhabu juu kuhakikisha kuwa adhabu ambazo za mtu ambaye anapatikana na wizi na uharibifu wa miundo misingi, adhabu yake iko juu zaidi. So tuko katika mazungumzo kuona ni vipi sheria hii itaweza kwenda katika bunge, ikaweze kufanyika ile ikapelekwe, ikaweze kuundwa kwa vile kwa njia ambayo inastahili kwa muda mfupi zaidi.
Naam. Zungumzia kwa sasa kuhusiana na sera pia vile vile, najua pia kuna fomu ambazo pengine ungetaka kutujulisha, na pia kwa sasa hivi ukilinganisha biashara ambayo inaendelezwa ya vyuma chakavu, vyuma vikuukuu hapa nchini Kenya na majirani zetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna ushindani na ni ushindani wa aina gani?
Kitu ya kwanza, industry ya chuma hapa iko juu sana, kwa sababu ukiangalia demand ya chuma hapa iko juu, ama kama demand ya export soko yetu hapa iko juu. Kwa hivyo vitu vingi vinatoka Uganda, Tanzania, vingine vinakuja Kenya.
Kwa sababu wale bei yao ile wanapata si kama yetu. Hiyo ni kitu.
Hiyo inamaanisha nini? Kwamba bei kwetu ni juu zaidi kushinda kule?
Bei kwetu industry ya chuma vile iko kubwa hapa, bei kwetu iko sawa. Kwa hivyo vitu vingine kama betri, unajua sasa sisi tuko na recycle hapa inaitwa IBM. Ile inatoka kutoka Malawi, kutoka DR Congo inakuja hapa. Bei hapo iko sawa, lakini pande mwingine juzi Tanzania pia wameanza kuinuka. Kwa hivyo industry ya chuma Kenya iko sawa. Nikirudia hiyo swali yako umesema, kama wewe uko na leseni na unanunua vyuma vikukuu, ukiletewa vyuma, kitu ya kwanza ni kuidentify ule mtu amekuletea ni nani, unamjua. Hivyo ndio, hiyo ndio regulation ya kwanza ya Scrap Metal Act 2015 vile hiyo chairman amesema. Kitu ya kwanza. Na akikuja ukiverify hiyo kitu ni mzuri, ukimpimia kabla hujamlipa, kuna hii form inaitwa Schedule 5.
No. No.
Hii form kila mtu yoyote ambaye ana deal na vyuma vikukuu Kenya hafai kununua kitu bila hii form.
No. Ni fomu ambayo inaweza kutoa stakabadhi anaitoa wapi?
Hii stakabadhi imetoka kwa Scrap Metal Council, lakini sasa sisi kama vyama huwa tunatupia watu kwa mitandao, members wetu, ili waweze kukua nayo kabla hujafungua kazi. Mtu yoyote ambaye anakuletea vyuma vikukuu unaandika hii form. Unaandika kila kitu. Umeona hapa inaandikwa jina yake, ni kitu aina gani na muhuri yako ya kampuni yako wewe uko naye, na yeye pia anaandika hapo na anaandika leseni, namba yake ya kipande na photocopy yake ya kipande pia unatoa unaandika hapo.
Sasa huyu ni kwa yule mtu ambaye amekuletea vyuma katika karakana yako ama workshop ama yard.
Yes. Yes, yes.
Na.
Usinunue kitu yoyote bila hii. Kwa sababu sasa hii ukishikwa naye, kama ule jamaa ameenda akachukua kitu ya mtu, you become a government witness. Kwa sababu wewe sasa umefanya kisheria vile inafaa. Vile inafaa. Lakini number one, kitu ya kwanza, ukaniletea gari bila logbook, hiyo sifai kuchukua. Mtoto wa miaka 17 akaniletea gari, atakuwa ametoa wapi gari? Some of these things is just thinking. Unaangalia unaona kwamba huyu hawezi kuwa na hii kitu. Mtu amekuja ameiba huko gate amekuletea. You know, unaangalia, una verify, unaona hii kitu haiwezi kuwa ya ukweli. Lakini kama ni kitu mzee, kama umetoa betri yako kwa gari umeniletea, ni lazima niandike hii form. Na hii ndio inakuzuia nini kushikwa na polisi. Number 2, kabla hujauza kitu haufai kununua na uze mara moja. Inafaa kukaa at least wiki moja kwa yadi yako. Ndio
Kwa nini hiyo ni kisheria, ni kanuni na ni kwa sababu gani?
hiyo ni sheria.
Na.
Hufai kuuza hapo hapo. Unafaa baada ya wiki moja ndio unashika, unafanya nini? Ndio kukiwa na mtu yote ambaye anashikwa huko analetwa, labda ameiba, wewe utakuja ujisimamie na gani? Na hii. Number 2, number 3, vile chairman amesema, Scrap Metal Council ni lazima ipewe nguvu kisheria. Hata sisi tutaenda public participation kama association, na lazima tupatiane maoni yetu. Unajua alileta ile Scrap Metal Rules 2022, ile ililetwa na serikali ya Uhuru, bunge ikakataa kwa sababu hakukuwa na public participation. Kwa sasa ikibadilishwa, lazima sisi kama association, kwa sababu kuna vipengele mingi sana ya ununuzi. Unapata askari ameingia kwa yadi yako, amekuja na kuambia kwa nini unanunua kopa? Kopa, as long as ununui kopa ya Kenya Power, any parastatal body, license ile unapewa na Bwana Mugo inakuruhusu kununua kopa. Niko na example moja. Hii kopa hii ni ya barafu. Ukifungua ile transmitter ya fridge ndani, ya refrigerator.
Fridge ama refrigerator na ama freezer na
Yes. Unapata hii. Ukienda kwa gari unapata wiring ya gari, unapata hii kopa. Ukienda kwa hii nyumba, hii mashini yako yote iko na kopa. Hiyo kopa ni halali na hiyo ndio serikali imeitikisha. Lakini serikali, askari akiingia kwako, kwa sababu ana ile uwezo, hajui tofauti.
Hajui tofauti. Na
Si kama hao inspectors Bwana Mugo anasema, anakuja anakuambia kwa nini unanunua kopa.
hapo vizuri ufafanue. Kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba hata katika kuwasilisha wahalifu utakuta kwamba afisa wa polisi ambaye anaendesha mashtaka hana ufahamu wa vitu ambavyo unazungumzia.
Kweli.
Kwa hivyo kuna upungufu hapo.
Yes.
Mbali na Bwana Mugo kuzungumzia kwamba tunahitaji maafisa wa ukaguzi na kadhalika, Tukizungumzia masuala ya walinda usalama ama hata sekta nyingine ya uajiri katika sekta hii ya vyuma chakavu, nini kingine ama watu gani wengine wanahitaji ufafanuzi, wapate hekima na mawazo na kuelimishwa kuhusiana na biashara hii?
Kitu ya kwanza ni polisi. Polisi. Kwa sababu polisi akiingia anakuambia unanunua kopa. Wengi wanaenda kwa dealers. Akiingia akipata kopa kama hii anasema hapana, hauruhusiwi kununua kopa. And that's ignorance of the highest order. Scrap Metal Council imeitikisha, inapatiana leseni ya export. Sasa kama inapatiana leseni ya export, unatarajia mtu atoe wapi? Na ile kopa ambayo inakuwa generated na Kenya Power, transformer moja ikienda sana labda iko na kilo 20 ya kopa. One transformer. Kwa hivyo ukiangalia hata ile kopa iko generated kwa Kenya Power ni kitu kidogo sana. Hii iko zaidi ya tani elfu, maelfu. Kenya mzima hakuna mahali hakuna hii kopa.
Hebu tufafanulie. Maanake mara nyingi, na nafikiri kuna picha nyingine pengine mwelekezi wetu anaweza kuzionyesha. Mara nyingi tutakuta transformer zimebomolewa, lakini kile chuma cha transformer kimebaki katika sehemu ya tukio, lakini ndani hamna kitu. Kwa hivyo lile bamba la transformer halina maana. Ile kopa iliyoko ndani ndio imekuwa na maana na ikatolewa. Ama ni kitu gani?
Inakuwa namna hiyo. Lakini unajua hiyo sana sana hata hiyo transformer sio kwa scrap peke yake huwa inaenda. Unajua hata mashini inafanyaga rewinding. Pia hiyo copper, hiyo insulation ya ndani, hiyo pia wanatumia, hiyo pia inatumika. Kwa hivyo wale wezi pia kuna ile mafuta iko ndani pia. Hiyo pia wanahitaji sana. Mimi sitaki, I don't want to absolve anybody of any blame. Kwa sababu kweli vile nilisema mwanzo, kuna wakora ndani yetu ambao wanaenda kufanya nini, na ndio maana tunashirikiana kikaribu sana na Bwana Mugo na pia security forces kama hao ametaja Kenya Power na kila mtu. Watu wetu wenyewe tunawashtaki. Tuko na hiyo policy. Any exporter ambaye ana export hivi vitu, sisi wenyewe kama association tunamfanyia inspection. Sisi kama association tunaangalia hivi vitu, unafungua container unaangalia ni nini umepeleka ndani, kwa sababu tunataka kuzuia nini yayo maneno. Lakini ile kitu ya maana ni ati ile copper iko generated huko nje kwa magari na nini is 98% ukikompare na ile ya Kenya Power. Yes, ndio wizi upo, lakini hii ndio iko kwa wingi. Lakini askari akija anakushika na hii, anakwambia twende ndani.
Hebu nikuulize Bwana Francis, ikiwa itabidi basi tuelimishe hata walinda usalama kuweza kujua, bila shaka changamoto pia zitakuwepo hapo, kwa sababu kama unavyosema kwamba hamna uwezo wa kuwa na maafisa wa kuendesha ukaguzi hivi sasa, mtahitaji pia kuelimisha, kuwa na warsha na kadhalika. Hilo pia litakuwa na changamoto kwenu, ama sivyo?
Hilo halina changamoto kubwa kwa sababu tumeanza. Wiki jana tumekuwa na mkutano na walinda usalama kutoka vitengo vya SIPU na wale ambao wengine wametumwa kwa critical infrastructure na wengine kutoka kwa DCI. So tunaanza mafundisho ya kuona ni vipi tutaweza kushirikiana kama asasi za serikali ili tuweze kuhakikisha kuwa uharibifu wa miundo misingi yetu umeenda chini. Ni jambo la kusikitisha sana wakati unapata transformer zinaangushwa, zinavunjwa, ile kopa iko pale ndani inatolewa. Ukienda katika hii barabara ya Thika Super Highway, ukifika pale Kenol kwenda chini, unakuta guardrail zimekatwa. Ukienda katika kaunti ya Murang'a, kuna barabara ya Marura, watu wahalifu wanaharibu sana. So tunafanya uhamasisho kwa wale wanafanya biashara hii na pia kwa walinda usalama wetu, ili tukaweze kujua ni vipi hii biashara itaweza kufanyika na ifanyike kwa mujibu wa sheria. So ni jambo ambalo tumelianza na niko na uhakika tutaweza kufaulu, kwa sababu hatuwezi endelea kama nchi wakati miundo misingi yetu inaharibika. Wakati transformer inaangushwa, transformer moja unakuta inatoka milioni 1 na ingine mpaka milioni 5. So unakuta kama kaunti ya Kiambu tumekuwa na uharibifu wa transformer. Wiki mbili zilizopita tumekuwa tukipoteza transformer kila siku, kila siku. So ni matatizo ambayo tunaichukulia na umuhimu mkubwa sana, kwa sababu tungependa wakati serikali inanunua transformer zikapelekwe maeneo ambayo watu hawana umeme. Lakini kama tutakuwa tunanunua hizi transformer zikipelekwa ku replace zile zimeharibika, hiyo biashara haiwezi endelea. So lazima tukuwe na ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kuwa tumepinga huu uharibifu. Na kusema ukweli, kopa ndio inaweza kuharibiwa sana. Sisi kama idara ya serikali ambayo tuna regulate mambo ya vyuma, Ni moja ya wazo ambao tunafikiria kama tunaweza ban uuzaji wa kopa katika nchi yetu ya Kenya kwa kipindi fulani, ili tuone kama huu uharibifu utaenda chini. So ni mazungumzo ambao tuko nayo kama council, tunashauriana pia na wizara husika, wizara ya viwanda na walinda usalama wetu, ili tukaweze kuona tukiweza kutoa moratorium ya hii ya kopa katika nchi yetu ya Kenya kwa kipindi, kweli huu uharibifu utaenda chini, kwa sababu tukiangalia katika takwimu ambazo ziko, wakati rais mstaafu Uhuru alipotoa moratorium ya uuzaji na ununuzi wa vyuma, bado uharibifu ulikuwa. So ni vizuri tukaweze kuangalia ni vipi tutaweze kuja na mbinu ambao tutaweza kupigana na uharibifu huu wa miundo msingi.
Naam, muda unayoyoma, manake nilikuwa nimezungumzia kuwa tutakuwa na mada nyingineyo, lakini pengine niwape fursa tu dakika zisizopungua tatu tatu kuweza kuzungumzia tu kitu gani ambacho mnatazamia katika sekta hii ya biashara ya vyuma chakavu ama vyuma vikuukuu, ndiposa iwe kama inavutia, iwe inavutia wafanyi biashara ambao watakuwa wanaendesha biashara ambao ni halali. Pili, tuzungumzie pia uhusiano kati wa taifa hili na mataifa jirani kuhusiana na biashara hii katika kusonga mbele na katika kupanua biashara hii. Bwana.
Kwanza kitu ya maana ni kubadilisha ile Scrap Metal Act. Scrap Metal Council lazima iwe na nguvu, kwa sababu watu wengine wamekuja wakachukua nguvu zao. Namba moja ni polisi. Polisi hafai. Wakati wa mkoloni, Scrap Metal Act 2000, ile ya mkoloni ilikuwa iko chini ya polisi. 2007 Scrap Metal Act ikabadilishwa, polisi akaondolewa. Kwa sababu ukiweka polisi kwa Scrap Metal Act ni ufisadi mtupu. Hakuna kazi nyingine inafanywa hapo. Hiyo nguvu inafaa kuwa na Scrap Metal Act na Scrap Metal Council. Wapewe nguvu, waweze kuwa na inspectors wake, kwa sababu hao ndio wanapatiana leseni. Sasa unaona askari anakuja kwa scrap metal yard na kuuliza iko wapi license. Umesikia chairman ameelezea ile leseni unafaa kuwa. Ukimuonyesha leseni anasema hapana, hufai kununua kitu fulani, hufai kununua kitu fulani. Hiyo polisi lazima ondolewe. Watumike tu maneno ya kupatiana usalama ndani ya industry yenyewe. Hiyo ni kitu ya kwanza. Namba mbili, hizi association ambazo tunaangalia maneno ya industry ya chuma. At the same time pia sisi tupewe nguvu. Vile tunafanya kazi na Scrap Metal Council. Iwe tuna relate kiserikali. Hatutaki kuingilia mandate ya Scrap Metal Council, lakini iwe kama ni members wetu, roster ya members wetu iwe inachunguzwa kiserikali. Hiyo ni namba mbili. Namba 3, kama ni provincial administration. Juzi tumepata moja huko Murang'a amefunga kazi. Amekuja akafungia watu kazi. Na hiyo sio kazi yake. Hiyo ni kazi ya Scrap Metal Council peke yake. Anybody usurping the role of the Scrap Metal Council should not, kwa sababu that's against, hiyo ni against the law. Vile chairman amesema hiyo maneno ya punitive measures ya wale watu wanashikwa, wameshikwa, hiyo ni ukweli. Mtu akishikwa asilipishwe 50,000, lakini asisingiziwe. Polisi asikuje akusingizie ndio iwe sasa anataka upatie kitu. No, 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 no. Iwe ni kitu ambayo inafuatwa kisheria. Tukiangalia relationship yetu na nchi zingine, tunakuwa na cross border trade kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka paka all the way paka DRC. Scrap inaingia. As long as unalipa ushuru inakuja, kwa sababu wale bei yao sio mzuri na kule kuna scrap nyingi sana. That should be encouraged kwa serikali. Tulikaa chini na waziri mmoja na tukampatia hiyo maneno, lakini yeye hakufuata. Kwa sasa tuna expect kufanya kazi ya karibu sana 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 na serikali. Jambo lingine ni hii maneno ya housing project ya rais. Hiyo it should be encouraged, kwa sababu hiyo inaendeleza sana hii kazi ya scrap. Sasa kwa sasa scrap iko na demand sana, kwa sababu makampuni yanahitaji ili kuweza kusustain hiyo vyuma. Hiyo ndio inaitwa trickle down economy. Utajiri utoke juu, sio bottom up. Hiyo ni kisocialisti. Utajiri itoke juu ikuje chini.
Asante sana Bwana Evans. Kauli yako ya mwisho Bwana Francis, nawe pia.
Kauli yangu ni kuwa biashara ya vyuma chakavu katika nchi yetu ya Kenya ni biashara ambayo ina umuhimu mkubwa. Ukiangalia ni rahisi kurecycle kuliko kuchimba chini, kwa sababu wakati tunachimba chini tuna exploit zile resources ambazo tuko nazo. So kuna stahili kuwe na umuhimu mkubwa sana ambao utachukuliwa kwa biashara hii, kwa sababu kwa sasa ni hatua tunapiga, lakini tunapiga hatua za kinyonga. Tunahitaji Kupewa nguvu na serikali ili tukaweze kupiga hatua hizi, tukaweze kuhakikisha hii biashara inafanyika kwa njia ambayo inastahili. Jambo la kwanza, Amendment of Scrap Metal Act 2015. Nina ufahamu kuwa sheria hii serikali ilianza kujaribu kuibadilisha tangu mwaka 2022, lakini mpaka sasa hawajaweza kufaulu. Wakati mwingine ambao tunataka kuwa na kuanza sheria hii marekebisho, tunapata kuwa kuna kesi zingine ziko kotini, kuvuta na ya hapa na pale. Lakini tukiweza kurekebisha hii sheria ili sheria ikaweze kuwa iko ambayo itadhibiti biashara hii kwa njia ambayo inastahili, niko na uhakika tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Jambo la pili, uhusiano na asasi tofauti za kiusalama. Kwa sasa tunafanya kazi karibu sana na idara ya polisi, na pia polisi wanawakilishwa katika council, kwa sababu katika council tuko na mwakilishi wa Inspector General of Police. Tunafanya kazi kwa ukaribu sana na idara ya polisi na idara zingine zote. So huu uhusiano ukiwa uko, ati kukiwa na matatizo tutaweza kuketi chini tukaweza kujua ni vipi tutaweza kusuluhisha tatizo hili. Niko na uhakika tutaenda mbali, kwa sababu hatungependa kuua hii biashara. Singependa kutoa recommendation ya kufunga biashara ya vyuma chakavu, kwa sababu tukiifunga vijana milioni 2.5 wataenda wapi? Tukiifunga zaidi ya tani 350,000 za vyuma chakavu zitakuwa katika mazingira. Pia tukiifunga hii miundo misingi ambayo inaendelea kujengwa including housing project zitatoa vyuma wapi? Kwa hivyo ni biashara muhimu sana, na economy yote ambayo wakati tunaweza kuangalia economy ambayo inakuwa, ukuaji wa uchumi unaangaliwa kwa mujibu wa miundo misingi ambayo iko, na hii idara ndo ina support miundo misingi yote ambayo inaendelea, housing project, road infrastructure, bridges, chochote kile ambacho kinaendelea in terms of infrastructure katika nchi. So tukiwa na uhusiano huu mzuri na asasi tofauti za serikali, mpaka wale wauzaji, kwa sababu unapata idara zingine za serikali zinataka kuuza vyuma bila hata kutujulisha. Tumesimamisha idara kadhaa za serikali ambazo tumepata matangazo kwa gazeti, wanataka kuuza vyuma, hawajatuambia, kisha watauza leo, kesho tena kuanza kupatikana uharibifu. So tunataka uhusiano wa karibu na idara zote za serikali ambazo ziko na vyuma. Tukiwa na uhusiano huu mzuri, hata wakati wanauza tunaweza kuwaongoza, na uuzaji huu utakuwa mzuri na biashara hii itakuwa mzuri na uharibifu utaenda chini.
Asante sana. Nasema shukrani sana za dhati Francis Mugo, mwenyekiti baraza la linalosimamia masuala ya biashara ya vyuma chakavu maarufu Scrap Metal Council. Asante sana kwa mwongozo wako na vile vile kwa kutupa mawili matatu na zaidi kuhusiana na biashara hii. Nafikiri wengi sasa wamepata ufafanuzi zaidi. Vile vile Bwana Evans Ng'ang'a ambaye ni mwenyekiti shirikisho linalofahamika kama Knight Scrap Metal, asante sana kwa kutusaidia kuweza kuelewa biashara hii iko namna gani, uhalali wake na jinsi inavyostahili kuendeshwa. Bila shaka nafikiri tutafanya kazi hii wakati mwingine pia tuweze kuwa na wadau wengine zaidi katika idara kama vile mlivyosema, idara ya polisi na vile vile idara ambazo zimeweza kupata changamoto katika biashara hii na pia biashara wadogo ambao wanahusika katika kufanya biashara hii. Asante sana, hadi wakati mwingine tutakuwa na mengi zaidi. Mtazamaji, kwa sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea, amini usiamini, tunataka tuzungumzie leo ni siku ya mipira ya kinga ya kujamiana, ama ukipenda mipira ya kondomu. Tutakuwa na wadau kuweza kuzungumzia masuala hayo, changamoto zilizoko katika sekta hiyo na ni yapi ambayo inastahili kufanywa, hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika siku ya wapendanao. Kuna wadau hapa wana mawili matatu mawaidha wanataka kutoa kwa wapendanao, lakini leo ni siku ya kuadhimisha siku ya matumizi ya mipira ya kinga wakati wa kujamiana. Tunakwenda mapumzikoni, tunarejea hivi punde.